Mungu atubariki sana. Ambia jirani yako tunaye Mungu mshika maagano. Mwambie vizuri, tuna Mungu mshika maagano. Haleluya. Tunaendelea na somo tulianza naye kwa watu mitume wake kabla hajaondoka, alichowaambia usia wa kanisa kwa kanisa. Ngapi ni wanafunzi wa Yesu? Nyosha mikono juu. Wakristo wako wapi? Nyosha nikuone. Mkristo, mwanafunzi wa Yesu. Sasa rafiki yangu, mbona wewe ni Mkristo, ni mwanafunzi wa Yesu tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Usia wa Kristo kwa kanisa: enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkawafanye watu kuwa wanafunzi, watakayoamini na kubatizwa, hawa ndio watakayookoka. Asiamini awe na uhakika ya kwamba hata kama serikali ya nchi yake haijamhukumu, mbingu imeshamhukumu tayari. Yesu ukawa uhuru katika nchi ya Tanzania, unasema mimi ni mtu raia huru, niko huru, lakini uhuru huu, uhuru unasemwa tu na watu ambao waliye ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo usia wa Kristo kwa kanisa ni kuwafanya mataifa, watu wa kawaida, wawe wanafunzi wake. Sasa ukijifunza, maana yake kuna mitihani. Kukiwa mitihani, maana yake kuna kufaulu au kuna kufeli, kwa sababu hauwezi ukawa mwanafunzi kama hautaki masomo, utafeli. Hauwezi ukawa mwanafunzi kama wewe unakimbia shule, utafeli. Wengine watapiga hatua, ila wewe utafeli. Utavaa uniform vizuri, utavaa tai vizuri, watoto utachomekea kama watu wote, wakikuangalia wanasema yule ni mwanafunzi, ila akifika shuleni anapanda, anavuka ukuta, anakimbia. Muda wa kurudi wote wanarudi shuleni, wanasema wale ni wanafunzi, ila utakimbia. Mtihani ndiyo itakayoeleza kiwango cha ufahamu. Sikiliza, mitihani utakuwa peke yako, hata masomo utakuwa peke yako, lakini majibu watu wanataka kuyajua wote. Hivi kwa mtu wote amenyelewa. Angalia, mtoto wako unamtuma shule, anaenda anasoma, yeye mwenyewe ndio anasoma, mwenyewe ndio anasoma. Akirudi nyumbani, wewe umefanya homework? Sijui mama nimefanya, sio ndio? Unamwambia haya. Lakini muda ukifika, kuna kitu kimoja tu, naomba majibu. Nataka kujua umefaulu ndio au hapana. Kama utaendelea kuigiza kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, muda utaendelea kutueleza ya kwamba unaigiza. Hata kama utasema mimi mbona nimeokoka, wokovu unaonekana pia baadaye. Unaweza ukapitia shida, lakini mwisho wa yote matunda yataonekana, kwa sababu ni mitihani ya maisha. Ndio maana Yesu alipokuja amesema wafanyeni watu wawe wanafunzi, kwa sababu anajua mwanafunzi anajifunza kwa ajili ya kuja kufanya mitihani baadaye, na kisha kufaulu mitihani anapewa cheti. Haujanielewa? Akishapewa cheti ndipo anaweza akaajiriwa. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 17, anasema hivi, Baba, kazi ulionipa nimeimaliza, na kushukuru kwa sababu katika hao watu ulionipa sijapoteza hata mmoja, isipokuwa yule mmoja mwana wa upotevu, ndio Yuda Iskarioti. Lakini hawa wamechukia kwa sababu mimi nimewafundisha. Dunia imewachagua kwa sababu mimi nimewafundisha, ila walinde, watetee. Sitamani waondoe duniani, ila ziki zipo duniani, matatizo yapo duniani. Kwa sababu ya elimu niliyowapa watashinda hizo matatizo, shida zile watazishinda. Haleluya. Kwa Yesu alikuwa na uhakika, ndio maana anamwambia Mungu, hapana kuwatoa duniani, uache duniani, nina uhakika nimewafundisha vizuri sana. Shetani hatawaweza. Kwa hiyo hauwezi ukashinda kama haujui mafunzo kamili ya Kristo. Yesu ameacha wanafunzi. Hata kama tunajiita Wakristo ni vizuri, ila mimi ni mwanafunzi, kwa sababu Wakristo wako wengi. Wakristo wa Roma ni Wakristo, Waanglikana ni Wakristo, wa TAG ni Wakristo, wote dunia ni Wakristo. Ila Yesu anapotazama haoni Wakristo, anatafuta wanafunzi. Ndio maana kuna sehemu ya mtu inaweza ikamwokoa, isipokuwa wokovu na mafanikio yamejificha ndani ya kujifunza neno la Kristo. Wewe ni mwanafunzi au ni Mkristo? Kama wewe ni mwanafunzi, tutakuona una daftari.
Nyosha daftari tuone. Kama wewe ni mwanafunzi, tutaona Biblia yako. Nyosha Biblia tuone. Hivi nakupa mfano, una mtoto wako uliozaa kabisa, anaenda shuleni ameacha begi. Wewe unamwonaje ule mtoto? Mtoto uliomzaa wewe anaenda shule ameacha begi. Wewe unamwonaje? Anakuambia mama, mimi nina kichwa. Hata mwalimu akifundisha naelewa. Wewe utamuelewaje? Na mama vimekaa hapa. Wewe utamuelewaje? Ndio maana Yesu alijua kuchukua mifano ya kawaida ya dunia ili kutufundisha mambo ya mbingu. Mwanafunzi uwe na daftari, mwanafunzi uwe na Biblia. Kwa sababu ukiwa Mkristo ni shida. Utakuwa Mkristo wako Mungu atawabariki. Ndio. Amen. Ninachokuambia unajua kiko wapi. Tunahitaji kusoma wote pamoja. Ndio maana kuna shule zilizoendelea kidogo, kuna paka vitabu. Unaingia shuleni, mwalimu ana vitabu, anakugawia na wewe mwanafunzi vitabu, vitabu. Kwa hiyo tunaenda wote, peji moja tunafungua, tunasoma, anaelewesha. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa ukisoma na mimi nikisoma utaelewa vizuri sana zaidi. Hapana kujisifu kwenye kichwa. Na watu wana vichwa vya kushika namba ya watu. Ana namba hata 85, anaweza 067899 ni jamba ya mjomba ule. 0652 na 3 na 4, hiyo ni namba ya shangazi. 078677 hii ni ndio ya mama ile aliyopoteza 2005. 012. Yaani watu mabingwa kichwa chao kimeshikwa namba. Wewe unapofika kwenye neno la Mungu kichwa kinakwambia hapa sio sehemu yako. Unahitaji kushika namba ya mbinguni zaidi, kwa sababu ile ndio itakusaidia kuliko namba ya wanadamu. Mtu mmoja anasema amen, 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 amen. Fungua kitabu cha tangu nilisema tangu wiki iliyopita nafundisha katika tohara ya moyo. Tohara, kwa wale walioangalia YouTube nilisema watu wanaiweza kuingia mbinguni watu walio tayari, watu ambao wamepata tohara katika maisha yao. Kwa hiyo nikaeleza kuna aina mbili ya tohara. Kuna tohara la Agano la Kale na kuna tohara ya Agano Jipya. Nikaeleza tohara ya Agano la Kale iliyotengenezwa na Mungu na Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 17 kwanza mstari wa 5 na kushuka kuendelea kwa 20 na kitu hapo utakuta pale Mungu akiingia na Ibrahimu katika agano ya tohara. Nikasema tohara hii ndiyo chanzo cha Agano la Kale. Kwa hiyo nilikuwa nikieleza ya kwamba hauwezi ukafaulu maisha, hauwezi ukapiga hatua kama haupo kwenye agano lolote. Kwa hiyo ili kuendelea, ili kufaulu, inahitaji uwe katika agano. Nikasema katika Biblia tunavyojua tunasema kuna agano mbili, agano la kale na agano jipya. Nikauliza swali, agano la kale limeanza wakati gani? Agano la kale limeanza, na tukaona ya kwamba mwanzilisho wa agano la kale si Musa, anaitwa ni Ibrahim. Katika kitabu cha Mwanzo 17 Mungu anasema nitafanya na wewe agano la milele, agano litakayopita vizazi na vizazi vyote. Mtoto yote wa kiume atakayozaliwa kwako naye atafanyiwa tohara. Hiyo ndiyo itakuwa alama ya agano yangu ndani ya miili zenu. Mtu mmoja anasema amen. Nikapata maswali, nikasema najua wasomaji wa Biblia na wapendao neno la Kristo najua wanajiuliza maswali ya kwamba sasa kama Ibrahimu ndio agano la kale, agano zote hizo zilizopo katika Biblia, kwa sababu Musa naye wamemupa agano. Mfano, Mungu anasema katika Yeremia 33 mstari wa 10, mstari wa 31 anasema nami nitaweka agano, nitafanya agano jipya, na agano hili litakuwa tofauti na agano niliyofanya babu zenu. Nitaandika sheria yangu mioyoni mwenu. Na sasa nataka kukwambia katika agano ambayo tunaitwa agano la kale, agano liliyobeba agano zote ni agano la tohara. Sasa angalia, andika moja. Katika agano la kale, si agano la amri 10 ndio chanzo cha agano la kale, ni tohara ya Ibrahim. Andika, katika Biblia kuna agano la Mungu na Walawi. Andika 18 hadi 19. Agano la Mungu na Walawi. Walawi ni watu wanaohudumu katika madhabahu. Kuna agano Mungu aliyofanya na Ibrahim, agano la pili aliyofanya na Ibrahim, agano La urisi wa nchi, manake nitakupa hiyo nchi, urisi, manake agano ya urisi wa nchi ambayo ni tofauti na agano la tohara. Hiyo ni kurisi nchi, ardhi, vitu, kurisi vitu, kufanikiwa. Kama tunavyokuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa tajiri, akarisi, akamiliki hivyo. Hata wewe na wewe ni kwa sababu Mungu alisema nami nitakupa makao, nitakupa nchi. Agano la nchi, Mwanzo 15 mstari wa 18. Tunaendelea. Katika hiyo hiyo agano la agano la kale kuna agano linayoitwa agano la amani. Agano hili la amani limefanyika kati ya mtu mmoja na Mungu peke yake, anaitwa Fineas, mtu aliyofanya agano na Mungu. Mungu akamwambia nafanya leo agano la amani na wewe, Fineas. Katika kitabu kile cha Hesabu 25 mstari wa 12 hadi 13. Kuna agano Mungu huyu aliyofanya ambayo liko tofauti, kwa sababu katika agano lile la tohara hata Ismaeli alitahiriwa pia, lakini haimfanyi Ismaeli kuwa miongoni mwa watu ambao Mungu aliyowapenda. Ndio maana Mungu akasema hivi, mimi agano langu la milele la tohara litahesabika kati ya mtoto atakayozaliwa na Ibrahimu na Sara. Kitabu hicho Mwanzo 17:21. Kuna agano linayoitwa agano la Sinai, linayochanganya sana na liliyokuwa likinichanganya na mimi muda fulani nilipokuwa bado mtoto mdogo katika imani. Agano la Sinai, agano la Sinai. Mtu mmoja anasema amen. Haya, Kutoka 34 mstari wa 28. Agano la Sinai, Mungu na Musa. Musa anapokea amri kumi, amri kumi. Agano la Sinai, amri kumi. Tuko katika agano la kale, agano la ufalme. Mungu amefanya agano la ufalme na Daudi, ya agano la kifalme na Daudi. Tuko katika ile ile agano la kale. Sasa nitakuja kuuliza kwamba katika hizo agano zote tutakapokuwa tunasoma tutaanza kuona Bwana akafanya agano naye, Bwana akafanya agano naye. Nitakuuliza agano la kale sasa ni lipi? Haya, twende jamani, amen. Kwa sababu umewaza kunijengea nyumba, watoto wako ndo watabaki wafalme tu. Mambo ya Nyakati 2, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 13 mstari wa 5, Zaburi 113 mstari wa 11 hadi 12. Nimemaliza.
Hesabu 18:19 inasema sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana.
Angalia, wana wa Israeli watasogeza sadaka takatifu kwa Bwana.
Nimekupa wewe na wanao na binti zako.
Nimekupa wewe Haruni na watoto wako na binti zako.
Pamoja nawe.
Pamoja na wewe Haruni.
Ni haki yenu milele.
Ni haki yenu milele.
Ni agano la chumvi.
Ni agano la chumvi. Kwa hiyo ili agano la kikuhani linaitwa agano la chumvi. Sema agano la chumvi. Lipo katika agano gani? Sasa agano la kale ni lipi? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Anasema kwa wakuhani wana wa Haruni ninawapa. Manake wana wa Israeli watatoa sadaka zao, na hizo sadaka zitaenda kwa Haruni na watoto wake na binti zake. Litakuwa agano la milele, linaitwa agano la nini? La chumvi. Kwa nini ni agano la chumvi? Kwa sababu watu walipokuwa wanatoa sadaka hizi sadaka walikuwa si wanasema ilikuwa sio sadaka ya dhambi, kwa sababu sadaka ya dhambi makuhani walikuwa hawali. Hiyo ilikuwa ni sadaka ya shukrani ambayo watu walikuwa wanatoa kwa kumshukuru Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3, Biblia inasema wana wa kuhani Eli walikuwa wabaya machoni pa Bwana, walikuwa na umma ambaye iliyokuwa nyama ya Mungu ikiwa inachemka wanaenda wanatoa ingari motoni. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni chakula ambacho Mungu aliwapa, ila walikuwa wanakitumia vibaya. Ni kama mtumishi wa Mungu ambaye washirika watumishi wana wa Mungu wametoa sadaka zao, yeye anachukua anaenda kunywa pombe, anawaonga wanawake, unaona, anaanza kufanya vitu visivyokuwa vya maana. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Shangilia basi kwa ajili ya Kristo basi. Kwa hiyo ndani ya hiyo sadaka Mungu aliwaambia msikose kwanza kuweka chumvi mle ndani. Kwa hiyo anasema ni agano la chumvi. Moja, twende. Amen. Nimefanya na wewe agano la kukupa nini? Nchi. Agano la nchi. Nafanya agano kukupa nchi, si ya kwako, ila mimi Nitafukuza wenyeji na nitakuweka. Unajua agano ni, yani hiyo ni agano la nchi. Tuendelee.
Hesabu 25:12 mpaka 13 inasema, basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani.
Kwa hiyo sema, tazama, Ninamupa yeye agano langu la amani. Endelea.
Tena kwake yeye na kwa kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Nitaanzia 10. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari,
Okay, tayari. Ni endelea. Finehasi mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni kuhani.
mwana wa Haruni kuhani.
Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Haruni, mwambie nitafanya naye agano la amani. Kuna mtu mmoja amenyelewa hapa. Tuko katika agano la nini? La amani. Limefanyika kati ya nani? Mungu na Finehasi wawili wanafanya ile agano ya kusema watoto wako tu ndio watakayobaki makuhani wakuu katika nchi ya Israeli. Sio kama umenyelewa. Kumbuka Haruni alikuwa na watoto wengi na walikuwa wanapigaga kura. Mtu ana watoto kama 6, walikuwa wanapiga kura. Mwaka huu mtoto huyu ndo anakuwa kuhani mkuu. Miaka inayokuja mtoto yule ndo atakuwa kuhani mkuu. Miaka inayokuja ilikuwa hivi. Sasa Mungu anabadilisha formula, anasema hivi, kuanzia leo Finehasi, ukuhani ukuu hautaenda tena kwa ndugu zako wengine, ingawa ni Walawi, ni wana wa Haruni, itakuwa kwako. Kwa nini? Finehasi alimuua mtu wa Israeli aliyoenda kuchukua mwanamke wa Moabu. Wakati Balaamu alishindwa kulani Israeli, alimwambia Balaki hivi, Waisraeli Mungu wao ni Mungu ambaye anayoshika maagano, akisema amesema. Hakuna mtu wa kulani Israeli, haiwezekani. Sasa ili sasa waangusha hawa watu, tengeneza mabinti wazuri wakazini na vijana wa Israeli, ndipo hasira ya Mungu wao itawaka juu yao. Ndipo hasira ya Mungu wao itawaka. Kwa Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda wakaanza kuzini na wa Moabu, binti wa Moabu. Walipoanza kuzini, Mungu akaanza kuwaua. Sasa cha ajabu sasa, mmoja katika wana wa Israeli hawa akaenda kumchukua yule binti kahaba, akaja naye akaingia naye mpaka ndani ya kituo takatifu. Alipoingia kwenye kituo takatifu, Biblia inasema Finehasi akachukua upanga wake akamfuata, akamchoma, akafa. Alipomchoma, Mungu akasema nitafanya na wewe Finehasi agano la amani. Kuna watu wanaweza wakamtetea Mungu hapo. Aroni baba yake alikuwepo, Eliezeri baba yake alikuwepo. Huyu kijana alikuwa si kuhani mkuu, ila alikuwa ni Mlawi, msaidizi wa kuhani. Lakini alipoangalia sema dhambi kama hii haitakaa katika kituo cha Bwana, akamuua. Mungu anasema kwa sababu umeniheshimu, nafanya na wewe agano la nini? La amani. Hapo vipi? Tunatafuta agano la kale. Soma tena. Mwanzo
Kutoka 30
twende 38.
28 nayo inasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Maneno ya maagano, zile amri 10.
10.
Hii inaitwa agano la wapi? La Sinai. Sasa inawezekanaje uwe na Biblia lakini usielewe chanzo cha agano la kale na chanzo cha agano jipya? Ndio maana Wakristo wengi kusonga mbele kumekuwa ni kugumu, kwa sababu hawajatambua, haujaelewa ya kwamba maisha yako yanaanzia wapi, yapo wapi, rohoni, si mwilini, rohoni yapo wapi, upo kwenye agano lipi? Mtu mmoja anasema amen. Hii inaitwa agano la Sinai, wanaita Sinai, agano la Sinai. Agano la Sinai maana yake Ni mali Musa anapopokea amri 10. Hapo agano la Musa na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Tuendelee tena.
Mwanzo 17:21 inasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Angalia. Agano lile anayosema ukianzia kule juu ni agano la tohara. Mungu anajua ya kwamba Abrahamu tayari ana watoto wangapi? Ana mtoto mmoja wa kwanza, wa pili bado hajaja. Anaitwa nani? Ishmaeli. Lakini anamwambia ingawa Ishmaeli atakuwa kwenye ile agano, ila nitaimarisha. Manake agano la Ishmaeli na Ibrahimu ni dhaifu, ila nitaimarisha. Ndio maana tunaita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, kwa sababu Isaka ni mahali ambapo Mungu anathibitisha, anaimarisha, analeta uzuri na nguvu katika agano lake la tohara. Sasa hizi agano zote zimekuja kukuta agano kuu, ambayo agano hii ni agano ya nini? Ya tohara. Hizi agano zote zinakuta agano ya tohara kabisa ndiyo iliyobeba. Kumbuka nilisoma nani katika kitabu cha Yohana 7, Injili ya Yohana 7 mstari wa 21 hadi 22. Yesu anasema ya kwamba kiukweli Musa aliwaandikia katika Torati habari ya tohara, ila ukweli ni kwamba hiyo sio ya kwake. Hebu nisomee tena mstari wa Biblia watu wanielewe vizuri.
Mwanzo. Nisome Mwanzo.
Yohana 7 mstari wa 21 hadi 22.
Yohana 7:21-22 nasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi pamoja. Mimi nalitenda kazi mmoja.
Kazi moja.
Nanyi nyote mnaistaajabia. Musa aliwapa tohara,
Musa aliwapa tohara.
lakini si kwamba yatoka kwa Musa,
Si kwamba yatoka kwa Musa, inatoka kwa nani?
bali kwa mababa.
Kwa mababa. Musa amekuta tohara, sio ya kwake hiyo. Kwa hiyo tohara si agano la Musa. Agano la kale halijaanza na Musa. Agano la kale limeanza na Ibrahim. Wote wamekuta tohara, wote ndio maana Yesu anasema amewaandikia lakini hamuelewi, sio ya kwake. Ni kitu kilichotoka kwa baba, mababu zenu. Ule babu yenu ni nani? Imetoka kwa Ibrahimu, ikaja kwa Isaka, ikaja kwa Yakobo, ikaja kwa hawa wote wamezaliwa wamekuta tohara. Ipo, inaendelea. Sasa hawezi ukawa Mlawi kama hujatahiriwa. Ndio waanze kunielewa. Hawezi ukawa Mlawi kama hujatahiriwa. Kwa jambo la kwanza lazima mtu atahiriwe kwanza. Maana aingie kwanza kwenye agano ndipo ataweza kufanya kazi. Hawezi ukaitwa nabii katika Israeli kama hakuna tohara juu ya maisha yako. Unahitaji kwanza utahiriwe ndipo utaanza kufanya kazi. Wakolosai 2 mstari wa 11. Wakolosai wa pili mstari wa 11 unasemaje?
Naye inasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Naye inasemaje? Katika yeye Kristo tumefanyaje?
Tumetahiriwa
Tumetahiriwa, tumefaniwa tohara isiyofanyika kwa mkono wa mtu,
isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama,
kwa kuufua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
kwa tohara ya Kristo.
Hii tohara sasa inaitwa tohara ya moyo. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6. Hiyo ni agano sasa. Tunaanza kuingia kwenye agano lingine tofauti. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6.
Naye inasema, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako.
Naye anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Ambie jirani yako, Mungu atautahiri moyo wako.
Mungu atautahiri moyo wako.
Umenyelewa vizuri eh?
Mungu wa neema atautahiri nini?
Moyo wako.
Moyo wako. Kwa Ibrahimu ilikuwa ni sehemu za siri za watu wa kiume. Yesu anapokuja sasa, mfumo unabadilika. Anasema nitautahiri moyo, nitautengeneza moyo, utavua utu wa kale, manake utaokoka. Manake utaokoka. Bwana Mungu wako atautahiri moyo. Sasa angalia, ili uone kwamba agano zote zinatembea juu ya agano ya tohara. Angalia mfano katika kitabu cha Marko 16, 15, 16, hapana kusoma. Kristo anasemaje? Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, atakayoamini na kubatizwa naye ataokoka. Na ishara hizi zitambatana na wote waaminio. Maana yake kabla ya mimi kwanza kuwekea watu mikono na kupona kwa Yesu, jambo la kwanza lazima niwe kwanza nimepata tohara ya moyo.
Amina.
Anasema ishara hizi zitaambatana hao watakaoamini. Kuamini maana yake nini? Kuamini ni kukiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ninavua utu wa kale. Ndio maana katika Wakolosai 2:11 anasema mumefanywa tohara ya moyo. Manake mumetoka katika tabia ya kidunia, mumeingia katika tabia mpya, mumeingia katika maisha mapya. Ndio maana hakuna mtu anaweza akaanza kushinda wachawi kama yupo ndani ya Yesu. Ni uongo, ni uongo. Hawezi ukawa Myahudi kama huna tohara. Hawezi ukaitwa Myahudi kama huna tohara. Ndio maana tohara imetufuata kutoka kwenye agano jipya na Ibrahim, na inakuja kwenye agano la kale na Yesu Kristo. Tohara ya moyo. Moyo wako utahiriwe, moyo wako utahiriwe, moyo wako uokoke. Okoka. Wokovu ni msingi wa maisha. Vyote tunavyoviona vinapita, vyote unavyoviangalia kuna siku havitakuwepo, lakini wokovu ni maisha, ni tiketi ya maisha yako. Hauwezi ukasema unaenda mbinguni kama hujaokoka. Hapana. Hauwezi ukaenda mbinguni kama haujaingia kwenye agano. Na agano ya Mungu na Ibrahimu ni tohara ya mwili. Agano la Mungu na Kristo ni tohara ya moyo. Wakimtahiri mtoto, damu zinamwagika, ngozi itachukuliwa na itatu. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Haleluya. Na mwili wake unapendeza na wanasema imekuwa safi. Tunapokoka maisha yanaumia. Tunaumia ndani ya moyo. Sio masiara. Mtu kuacha uzinzi, masiara. Mtu unakubali kuacha mtu ambaye wameambia wamekutenga. Kuokoka sio masiara. Mtu kabisa aliyokuwa anaenda kwa waganga, akienda kwa waganga tu biashara tunaenda kidogo kidogo, hata hivyo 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 hivyo, unamhubiria injili, haendi tena kwa mganga, anatulia. Muda mwingine anaenda na biashara, anarudi navyo, lakini anakuambia Yesu atanitetea, Yesu atanitetea, Yesu. Wewe unafikiri haumii? Anaumia ndani ya moyo wake, lakini anasema kwa sababu ya wokovu sitaenda tena kwa mganga. Inaumiza. Wokovu ni maumivu, ndio tohara. Manake maisha ya kale nimeyavua, sitaenda tena kwa mganga wa kienyeji. Sasa mimi na Yesu, Yesu na mimi. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chanzo cha agano la kale ni Ibrahim kwa njia ya tohara. Kwa hiyo hao wote wamekuja kukuta tohara ipo. Ndio maana ugomvi mkubwa kati ya mitume ulikuwa umekaa juu ya tohara. Ugomvi wa kanisa mkubwa ambao uliokuwa kati ya Petro, Yohana, Yakobo na mitume wengine na Paulo, jambo vita yao ni moja, tohara. Ndugu, mtu mmoja amenyelewa. Haya, nisomee katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10.
Nimekwambia kitu hapo. Nikakwambia kuna tohara ya mwili na kuna tohara ya moyo. Tohara ya moyo ndiyo tulionayo leo ambayo inaitwa wokovu. Wokovu wako unatambulisha kwamba ni tohara yako. Ndio maana hata leo ukifa utapokelewa na Ibrahim kwa sababu ndio mkuu wa tohara. Sasa kabla sijaenda huko, wanangu, acha niwape kitu kimoja. Kufundisha ni sehemu ya maisha yangu na ni pumzi Mungu aliyonipa. Mtu mmoja anasema amen. Sina haja ya kufanya maonyesho hapa, kwa sababu kama kufunguliwa mnajua wanafunguliwa watu, kama kutabiriwa mnajua watu wanatabiriwa, kama watu kuajiriwa wameajiriwa. Kwa hiyo sihitaji kuonyesha nilicho nacho mbele yako. Nipo hapa kwa ajili ya kukueleza Kristo aliyonifanya niwe kile ndicho, kwa uwezo wa kukufundisha we uwe na ufahamu. Amen. Sasa angalia kitu hiki. Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Ibrahimu, nipe masikio yako mawili na unisikilize ya rohoni, lakini nitakupa uzao wa kwanza kama nyota za juu, uzao wa pili kama mchanga wa bahari. Kuna vizazi vingapi? Viwili. Kuna kizazi kitatoka juu na kuna kizazi kinachotoka chini. Kuna tohara ya chini, kuna tohara ya juu. Ibrahimu ndani yake kuna agano mbili. Kuna agano ya mwili na kuna agano ya roho. Watoto wengi kama mchanga, mchanga unashikika kwa mikono. Nani anashika nyota hapa jamani? Nyota nani anashika? Sasa Mungu anamwambia, nakupa vizazi viwili. Kizazi kimoja ni kizazi kama nyota ya wapi? Ya juu. Kingine kama mchanga wa baharini. Mtu mmoja anasema amen. Mchanga wa baharini waliokuja na wao walikuwa na tohara ya mwilini, wakina Daudi, wakina Shadrach, Meshaki, Abednego, Danieli, wakina Yusufu, wakina nani. Hawa wote ni kizazi kinachoitwa wingi kama mchanga wa pwani. Hawa ni wa chini kabisa. Lakini kuna kizazi kingine cha juu ambacho ni kizazi cha nyota. Ndio maana Kristo anapozaliwa peke yake ndiye anaanza na nyota. Hata hawajanielewa, wamenielewa sana. Ndio maana anasema tumeiona nyota na tunaifuata, na hiyo nyota ni nyota ya kifalme, tunaifuata. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunafuata nyota, tunaifuata nyota, tunaifuata nyota. Kristo anapozaliwa ni uzao wa juu, ndio uzao wa Ibrahim, tofauti kabisa na uzao wa chini. Kwa hiyo wewe na mimi tunapokuwa tunaokoka, tunafaniwa tohara ya rohoni ya moyo yetu, si tohara ya mwilini. Tunapomkiri Kristo tunaungana na Ibrahimu kwa njia yake Kristo Yesu. Ndio maana tunaweza kusema Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wangu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo. Amen. Sasa Ibrahimu alikuwa, angekuwaje baba yako wa imani? Angekuwaje baba yako wa imani? Haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu ya unabii ambao Kristo Mungu aliutoa kwake, uzao wako kama nyota ya juu. Ndio maana Kristo anasema katika Ufunuo, atakayoshinda nitamupa nyota ya asubuhi. Danieli 12 anasema siku ile Kristo atakapokuja kuna watu watang'aa kama nyota, wengine watang'aa kama jua. Hata wajanyelewa. Paulo anasema watu wamekuwa wavivu kulisikiliza neno la Bwana. Bwana muda unapambana paka na wachawi. Ninapokuambia sema mimi si wa kawaida, unasema mimi nilijua saa hizi tutazungusha zungusha. Lakini nakwambia sema mimi ni wa juu. Hapa pana upako. Ninachokuambia mimi ndio maisha yako wewe. Kwa sababu maisha yako wewe si ya chini. Wewe sio mchanga wa pwani. Uliokoka ni nyota ya juu. Si kama mtu amenyelewa. Kwa hiyo wewe hauna haja ya, yani mchawi Tunajua tunaomba tumaombe ya vita tu basi. Tunaomba tumaombe ya vita tu basi. Lakini vita tunavyofanya, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Hatupigane kwa ajili ya ushindi, ila tunapigana ndani ya ushindi. Jamani, aliye juu ni mkubwa kuliko aliye chini. Kati ya mtu yuko kwenye gorofa ya 6 na mtu yuko hapa chini, nani anaye uwezo kabisa kumzuru mtu mwingine? Nani anayochunguza maisha mtu mwingine? Aliye juu anachunguza maisha. Kwa hiyo mtu akijenga hapa gorofa ya nani, vyumba si nani kule 6 6 7 kule, nyumba zote hapa atakuwa anaangalia, akichungulia hivi anaona kule, akichungulia anaona kule, akichungulia anaona kule, wale wanapika ugali, wale jamani yule oh, yani kila kitu pale anachunguza. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake yapo juu. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nyota. Nyota maisha yake yako wapi? Yapo juu. Yesu amesema, wanangu nieleweni. Yesu anasema hivi, angalia, nyinyi sio wa dunia, nyinyi sio wa ulimwenguni, nyinyi ni wa mbinguni, nyinyi ni wa mbinguni. Sasa kwa nini mko mbinguni? Tuko mbinguni kwa ajili ya kuongoza, kwa ajili ya kutawala. Ndio maana Mkristo unahitaji kutamka ushindi. Mimi si wa kawaida, mimi si wa kawaida, mimi si wa kawaida. Mke wangu alikuwa ananikumbusha leo asubuhi, anasema nilikuwa nimeweka nyimbo moja, anasema naijua kesho, kesho, nilikuwa naiweka hapo. Akaniambia nakumbuka siku moja Tabata pale, tukitembea pale tunapita kwenye daraja tunaisikiliza, ukaniambia mke wangu, unaona hivi kutembea tutakuwa tunatembelea magari, tutakuwa hivi. Unajua maana yake katika udhaifu ule hakuwahi kusikia nikinena udhaifu wangu. Nilikuwa nanena mpaka ushindi. Kwa nini? Kwa sababu nilijua nyota haiangazi mahali pana jua, inaagiza sehemu pana giza. Kwa hiyo ninapopitia kwenye shida, maana yake bado kuna jua. Inahitaji jua lifanyeje? Lizime, lizame, jua lizame, lizame, giza itokee, ndipo litangaze. Maana yake kuna wakati ambapo Mungu anajua bado kuna watu fulani fulani bado wana maisha yao. Mungu anasema hebu tuwache, waache mwanangu, waache mwanangu, hawa ni jua, waache waangaze wanavyotaka, kwa sababu wewe ni nyota. Acha, kuna muda watashuka, kuna muda watazama, maneno yao yatafika mwisho. Kuna wakati maneno yatenda mwisho, giza litakapokuwa, kwa sababu watasema ule atafanikiwa tena, ule hamna kitu bwana, hamna kitu kabisa, yani ule ndo amekufa kabisa, yani ule ndo kapotea kabisa. Watasema yale yote yote. Kumbe wanapoinua yale maneno ya laana ni giza wanakuandalia, lakini hawajui nyota haiangazi mahali palipo na nuru, inaangaza mahali palipo na giza. Kwa hiyo wewe unahitaji giza kwa ajili ya kuangaza. Ndio maana wewe hauna hofu, usiogope, hapana kutetemeka. Kama umeokoka, hata kama watakugombanisha wachawi, ni kweli watakugombanisha, kumbuka bado uko kwenye jua. Giza likishaingia, wewe ndio utawamiliki wao. Hata wajanyelewa. Ai. Angalia, ita mchana inavyowaka inawaka kawaida, ni kama maisha ya mtu. Na sasa hivi hakuna mtu anaye lazima sana hiyo taa. Hata ukisema hapa zima itazima. Jamani zimeni hivi mata. Usamani wa taa si wakati jua lipo. Usamani wa taa ni wakati ambapo giza lipo. Yesu amesema hawawashi taa na kuiweka chini ya meza, wanaiweka juu. Sasa nataka kueleza, anasema nyinyi ni mji uliojengwa juu, nyinyi ni mji juu, si chini. Maana wewe si chini. Taa hawaiweke chini, anasema hawajawahi kuweka taa chini ya meza, wanaiweka juu. Kwa nini? Ili iangaze. Kwa hiyo ili taa iwashe lazima giza iwepo. Sema mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu. Kwa tohara ya rohoni, tohara ya imani ni ile hali ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo baada wewe kufanya hivyo, umeingia sasa katika familia ya Ibrahim. Mathayo 1:1 inasemaje? Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Safi. Safi. Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Hivi tumeelewana vizuri? Mathayo 1:1, ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim.
Kwa nini wanataja Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu ni chanzo. Mungu anaanza kila kitu chanzo. Yesu ndio anayeanzisha chanzo cha tohara ya moyo. Ibrahimu kikawaida naye alianza chanzo cha tohara ya mwili. Kwa Kristo mwana wa Ibrahim anaanzisha tohara ya moyo. Mtu mmoja anasema amen. Sasa Wayahudi wakawa na shida ya kwamba wakimkuta mtu kama John huyu Lumbai, wakati ule tohara ilikuwa ni akina Israeli tu. Tohara ilikuwa ipo Tanzania, ilikuwa ipo Uganda, wala sehemu yoyote. Ilikuwa tu ni ya Waisraeli. Sasa wao wakajua kwamba ili kukufundisha habari njema ya Yesu lazima uwe una tohara. Vita ikaanzia hapo. Paulo anawaambia hapana, mambo yamebadilika. Mambo yamefanyaje? Yamebadilika. Mambo yameshabadilika. Tohara imetoka mwilini imeingia moyoni. Wakasema hapana, jambo kama hili haliwezekani. Haliwezekani. Wakaenda kumshtaki Paulo, tumemkuta anaofundisha watu wasiotahiriwa, anawaambia Mungu anawapenda. Mungu gani anawapenda? Wakamshika Paulo wakamleta Yerusalemu. Wakamwambia wewe unafundisha injili kwa watu wasiotahiriwa. Akasema jamani, nyinyi hamjajua iliandikwa katika Kumbukumbu la Torati, Bwana atawafanyia tohara isiyokuwa ya mwilini lakini ya moyo. Sasa hivi tohara ya moyo ndiyo iko njiani. Wakasema hapana, Mungu aweza akawa Mungu wa Afrika, lazima Mungu abaki wa kwetu tu. Paulo akasema hapana. Petro na Paulo na wengine wakamwambia Paulo, sasa sikiliza, wewe umeitiwa kwa watu wa mataifa wasiyetahiriwa, lakini sisi akina Petro kwa wale waliotahiriwa. Tunakufukuza katika kusanyiko letu la watu waliotahiriwa, nenda kwa wale wasiotahiriwa. Ndio maana injili imefika kwetu. Kwa hiyo kama wanasema mtume kweli kijumla, mtume wa mataifa ni Paulo. Ndio maana alifanya kazi kubwa kuliko mitume wote, kwa sababu alikuwa anaenda kwa wale wasiokuwa na tohara ya mwilini. Akaanza kuwahubiria injili. Hata kama hujatahiriwa, ukimwamini Yesu unaokoka unaenda mbinguni. Ukimwamini Yesu unaokoka unaenda mbinguni. Ukimwamini Yesu, Wayahudi wanasema tutakuwa kafiri. Shika, piga viboko, tupa gerezani. Kwa nini? Anafundisha Yesu bila tohara, lakini wao hawakumuelewa. Lakini yeye alijua ya kwamba tohara ya kweli iko ndani ya moyo wa mtu. Tohara ya kweli ipo ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mtu anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaingia katika agano yake Kristo. Unaingia sasa kwenye agano ya Kristo. Sasa unaweza ukaringa. Sasa unaweza ukawa na uhakika. Kuanzia asubuhi ya leo, kama unakalaka uoga na wachawi, tumia hiyo agano. Niko katika agano na Kristo. Hakuna mtu yoyote atakayoniondoa katika dunia hii kama Mungu wangu hajaamua. Kama Mungu hajasema nife, sitakufa. Watu wanayojua agano walionayo wanaringa. Hata wakipatia matatizo wanacheka. Hivi wewe ulijua jana nimewahadisia wanangu, umeelewa ya kwamba nilikuwa naenda kuchukua chakula wapi? Mgeni nani? Fikiria, nikifika mbele nafundisha watu, nawaambia Yesu anaweza. Sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Lakini unamaliza hauna chakula. Mtumishi aliyofundisha kwambia Mungu anawabariki watu ila hana chakula nyumbani kwake. Akimaliza naenda pale tunakula chakula, tunabeba na nyingine wali kwenye poti, tunarudi nyumbani. Namwambia mke wangu, tutakuwa na utajiri wa hatari. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Unajua nini? Sikuanza kuona Watanzania wa mwilini. Nilikuwa naona Watanzania wa rohoni ambaye ndio nyinyi. Watu hawajanielewa.
Watu hawajanielewa. Ndio maana watu wanasema Wakongo kufanya huduma Wakongo ni shida. Mimi sikuona Watanzania wa mwilini, kwa sababu wa mwilini watakuwa na mashaka na mimi. Nilikuwa naona Watanzania wa rohoni ambayo wako rohoni kama mimi. Nilijua hao Mungu ataniunganisha nao. Hao wataelewa kwamba huyu si mtu wa mwilini, huyu ni mtu wa rohoni, tofauti na wengine. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi sijui kama kuna mtu mmoja ananyelewa, sijui kama unanyelewa. Ni kweli Wakongo hawana habari njema Tanzania, ni wazinzi, wanafanya mambo ya ajabu. Ila nilijua kwa sababu niko rohoni, sitembee na identity au utambulisho wa Kikongo, ninatembea na utambulisho wa nyota ya juu. Nilijua kuna nyota Mungu ameiandaa, itakaponyoa nitasema yule ni ndugu yetu, ikiwa nasema yule ni ndugu yetu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Kristo. Wewe unapotembea, unatembea unalialia, unaangalia dunia yenyewe sasa. Serikali yenyewe ya Mama Samia ndio unga unazidi kupanda, nyanya zenyewe zinazidi kuongezeka bei, sijui tomati, sijui nini na nini. Lakini watu wanayojua ya kwamba sisi si watu wa dunia hapa, ni watu wa kule juu. Akiamka asubuhi anasema haijalishi unga umepanda nitakula, haijalishi nyanya imepanda nitakula, haijalishi itakuwaje mimi nitakula. Si kwa sababu serikali imetengeneza, si kwa watu hawajanyelewa, si kwa sababu serikali imetengeneza, lakini nakula kwa sababu serikali ya mbingu imetengeneza kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni nani? Wewe ni nyota. Ninaongea na nyota asubuhi ya leo. Hivi naongea na nyota asubuhi ya leo. Hivi naongea na nyota asubuhi ya leo. Hivi ninaongea na nyota asubuhi ya leo. Siongee na watu kama wengi kama mchanga wa pwani wanayokanyangwa kanyangwa tu, wanakanya hao, siongee nao. Ninaongea na watu ambao ni nyota za juu. Ninaongea na watu ambao ni nyota za juu, watu ambao hawaoni dunia, watu ambao wanaona mbingu, watu wanaangalia mbingu sio dunia. Watu Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nyota ina wasiwasi. Nyota inajua muda sio mrefu nitangaza tu. Hata kama jua litakuwaje litazama tu. Uwe na uhakika jua linazama muda sio mrefu, tangaza na wewe. Watu Mungu hajamuita Ibrahimu aje kuhesabu nyota mchana. Biblia inasema ikawa usiku wa manane ndipo Bwana akamwita Ibrahimu. Akamwambia nyosha macho yako juu, akatazama, akamwambia unaona zile nyota, uzao wako utakuwa mwingi kama zile nyota. Unaweza kuzihesabu? Hauwezi ukahesabu nyota mchana, unahesabu nyota usiku. Maana yake tunahitaji mali ambapo wachawi wamesema watu hawataendelea, hapo hapo ndipo tunapenda sisi.
Amen.
Acha niongee na watu wako wanaweza wakanielewa. Mali ambapo wachawi wamesema watu hawaendelea, hapo hapo ndipo wewe unaendelea. Unajua kwa nini?
Amen.
Wachawi wanatambulisha giza. Sasa Mungu alijua ili kushinda giza sitaweka jua, nitaweka nyota.
Nyota. Amen.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Amen.
Yaani ili wewe ushinde giza, Mungu anasema sitaweka jua. Mimi nataka nikufanye uwe nyota kusudi umiliki ndani yao. Maana mali ambapo wanatawala we miliki hapo.
Amen.
Wanapotawala we miliki hapo.
Amen.
Kwa unamiliki miongoni mwa wale wanayojifanya wao ndo wachawi, vizee, vigogo, vichawi, sijui vimasiki, visiki, visiki. Sisi ndio wenyewe sisi. Hapo hapo ndio Yesu anataka wewe umiliki.
Amen.
Hapo ndio Yesu anataka wewe umiliki.
Amen.
Hapo ndio Yesu anataka wewe umiliki. Hapo ndio Yesu anataka wewe utawale.
Amen.
Ndio maana Daniel alikuwa na wasiwasi katikati ya waganga na wachawi. Daniel akawa mkuu wao. Sasa nakuuliza swali. Daniel alikuwa mkuu wa wachawi na waganga, alikuwa anawafundisha nini? Waganga Babeli, alikuwa anawafundisha nini? Manake wachawi walikaa chini, Daniel anawaeleza elimu. Si elimu za sasa hivi, oh yes, chukua nenda nunua hii kwa 50,000 uchawi. Hiyo elimu gani? Sisi tuna elimu akina Danieli. Hakuna maji, hakuna chochote. Unatulia na neno pekee la Kristo ndani yako. Unaangaza. Wewe endelea kununua maji tu, nunua, nunua, nunua yote, ila mwisho wa yote utarudi hapo, kwa sababu hapa hatujawahi kutakasa nyota.
Amen.
Shida ni kwamba nyota ipo ila jua limewaka.
Muda utafika jua litazima.
Amina.
Muda utafika jua litazama, giza litatokea, litamiliki.
Amen.
Nyota, tangaza nyota. Nyota gani unayotangaza sasa? Unaitangaza nyota. Umekuwa mganga wa kienyeji na wewe. Utakasaji wa nyota ya ndoa, nyota ya biashara, chawi. Chawi. Acha watu wakimbie. Sisi tuko kwenye spidi kubwa rohoni, ila mwilini mtu anatuangalia kama tunaenda taratibu vile.
Amen.
Kama tunaenda taratibu vile. Unajua kwa nini? Mungu anaandaa jeshi kubwa.
Amen.
Jeshi la watu wanayojua neno la Kristo.
Amen.
Jeshi la watu wanayojua neno la nani? La Kristo.
La Kristo.
Unajua wewe ni nani? Nyota.
Nyota.
Uzao wa Ibrahim.
Amen.
Uzao wa juu.
Amen.
Mimi ni uzao wa juu. Uzao wa juu.
Amen. Amen.
Yesu ni nyota. Waliozaliwa kwake na wao wote ni
nyota.
Mwana wa mfalme ni nani? Mwana wa mfalme ni nani? Mfalme. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni nyota, hata wewe ni
nyota.
Na wamesema nyota ya kifalme imejitokeza. Maana wewe ni nyota ya nini?
Ya kifalme.
Kwa maana kuna muda nikiomba nasema ni kweli. Kuna muda wanajidai, wanajisema sasa tumemuweza, sasa tumemuweza. Ila ninachojua hakuna mtu aniwezaye. Hayupo na atatokea. Kwa sababu sikutoka mahali ambapo walipowaweza watu. Pale nilipotoka hawajawahi kuwaweza watu.
Amen.
Wachawi waliweza familia yangu.
Amen.
Wachawi waliweza baba yangu, wakamuweza mama yangu, wakaweza ukoo.
Amen.
Lakini nilipotoka mimi ni tofauti na hapo. Nimetoka katika ubavu.
Amen.
Huo ni ubavu tofauti.
Amen.
Ni ubavu wa nyota aliyokuwa msalabani.
Amen.
Hapo ndipo mimi nilipotoka.
Amen.
Na pale nilipotoka mimi ni hatari.
Amen. Amen.
Hakuna mtu wa kuniweza hapo. Kwa sababu mahali nilipotoka ana kawaida yake ya sehemu nilipozaliwa, anashindaka mauti.
Amen. Amen.
Nani ataniua?
Amen.
Nani ataniua?
Amen. Amen. Amen.
Asili ya aliyonizaa anashinda mauti. Asili yake ni kwamba mauti haimlazi, lakini yeye anashindaka mauti. Na zaidi ya yote, asili yake ni kwamba anaitaka mauti kwamba ni usingizi. Asili yake ni kwamba anaongeaka tofauti na watu wengine.
Amen.
Nataka nikwambie kitu, kama umeokoka, hata kama giza litainuka kwa namna gani, uwe na uhakika utangaza.
Yes. Yes. Amen.
Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Utafanyaje?
Utangaza.
Utangaza, utangaza. Utangaza. Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Utangaza.
Amen.
Unajua kila muda ambapo unapopitia shida, ukitaka kukata tamaa, unajisikia Mungu anakutia moyo. Elewa hii, hauko peke yako kwenye hiyo safari.
Amen.
Kuna watu walipata shida, akakata tamaa na akakatilia tamaa kweli kweli, akarudi na dunia, akaanza kufanya mambo yao mengine. Lakini ukijiona umekata tamaa, lakini unasikia moyo unakwambia songa, unasonga mbele, hauko peke yako kwenye hiyo safari.
Amen.
Manake una mtu katika safari yako.
Amen.
Kwa hiyo usije ukapuzia hiyo neno, hiyo sauti inayokuambia, kwa sababu sauti ile iko pamoja na wewe.
Amen.
Inakusukuma vizuri.
Amen.
Inakutoa katika mwanga na inakusogeza katika giza, kusudi uonekane.
Amen. Amina.
Hivi watu wameshawahi kuulizana, mbona tulimfunga lakini amefanikiwa? Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Mbona tumemfunga lakini amefanikiwa? Natamani Mungu asababishe jambo hili katika maisha yako.
Amen.
Watu waulizane, mbona tulimfunga lakini amefanikiwa?
Amen.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walisahau ya kwamba sisi tunahitaji giza kwa ajili ya kufanyaje? Kuonekana.
Kuonekana.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unahitaji kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaingia katika agano ya tohara. Sasa hii agano ya tohara, Petro anawaambia Matendo ya Mitume 2, anaambia wale wa jamaa, mstari wa 36, anawaambia sikilizeni. Waliponena kwa lugha raba shika papa ribekoto na baba, watu wakajiuliza hawa jamaa vipi?
Mbona wananena sana kwa lugha na wananena lugha zao, mbona tunauelewa? Wakamwendea Petro, imekuwaje hawa jamaa wamelewa? Petro anawaambia hapana, hatujalewa. Jambo hili ni agano Mungu alifanya na nabii Yoeli, alisema baada ya hayo, bado ya yapi? Kwa sababu tunasema tu baada ya hayo, jiulize ni baada ya yapi? Baada ya hayo nami nitamimina roho. Baada ya hayo, hayo yapi? Bado ya hayo, bado ya yeye kufa na kufufuka na kwenda mbinguni, bado ya haya mambo yote haya nitamimina roho yangu. Bado ya hayo nitamimina sasa roho yangu juu ya wote wenye mwili. Petro anawaambia tubuni, okokeni, mkabatizwe nanyi mkapokee kipawa hiki. Maana yake hakuna kupokea kipawa kama upo ndani ya agano. Ndio maana nimekuambia hawezi ukawa kuhani katika agano la Ibrahimu ambaye ni agano la kale kama hujatahiriwa. Nikupe na kitu nitakachomaliza ili unielewe. Mungu aliamua kutaka kumuua Musa kwa sababu hakumtahiri mwanae. Hii ndio nitathibitisha nayo vizuri zaidi ya kwamba agano la kale si lile. Kutoka Harabu shatarabaka. Ndio maana Bwana aliniambia hakuna kuingia kwenye chuo cha Biblia kwa sababu watajisifia, watasema siku moja. Maana siku ambapo ilipoinuka Tanzania, Mungu ambariki sana mzee wangu mwalimu Akaseka, alilitetea sana kwa moyo wote mzima. Yosema kabisa, sema lazima watu wawe wamesoma vyuo vya Biblia, haiwezekani watumishi wakahubiri bila kunani. Akasema kuna watu waliita kusomea, kuna watu walisomeshwa na mbingu. Kwa hiyo si kila mmoja ni lazima apite kule.
Amen.
Naye akamwambia hata mimi nilipangwa mara zaidi ya tatu, kiti la kusoma Biblia inakwama mpaka Mungu akaniambia sijakuitia huko. Ashukuriwe Mungu alimwandaa ili kwamba aje kututetea leo, ili na sisi tutetee. Muda unakuja nasi tutatetea. Oh, shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mungu atubariki sana zaidi.
Amen.
Safi sana. Tusome katika kitabu.
Nayo nasema
Narudia tena na kuhakikisha, agano la kale alianza na Musa, limeanza na Ibrahim.
Ibrahim.
Yoyote ambaye alikuwa jikuti katika agano hili alikuwa akiuawa, akipoteza maisha, kwa sababu ilikuwa ni agano, ndio agano mama iliyozaa agano zote. Mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo agano tohara ndio agano mama, imezaa agano hizi zote zote.
Amen.
Kwa wewe kuwa kuhani lazima uwe umetahiriwa. Kwa wewe kuwa nabii lazima, yani iko hivyo. Tuendelee. Biblia inasemaje? Mungu akamwambia Musa,
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
nao utamwambia Farao, Israeli mwanangu mimi ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao, mzaliwa wa kwanza wako. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Sikiliza, Musa alipokuwa pale mlimani mtakatifu, Mungu hajamuua. Sasa muda unafika sasa, anaanza kuelekea kwa Farao. Anaenda anachukua mke wake Sipora, anamchukua na mtoto wake, anaanza nao safari, anaelekea wapi? Misri. Nataka munisikilize vizuri watumishi wa Bwana. Anaelekea wapi? Misri. Tuendelee. Biblia inasema Mungu akakutana naye, alikutana naye katika mlima, hapa mahali pangu patakatifu. Sikiliza, pale ili kuongea naye alimwambia mahali hapa ni patakatifu, vua viatu. Lakini hapa anapokutana naye hajamwambia vue viatu. Basi siko katika mafunuo ya hapa. Tuendelee. Anasemaje?
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake.
Mbona hujamaliza ule mstari?
Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Hapo ndo umemalizia. Bwana akakutana na Musa, akataka kumuua Musa. Sikiliza, Musa ana nini? Musa amebeba maneno ya ukombozi wa Israeli. Musa amechaguliwa kwenda kuokoa Israeli, lakini dhambi moja, kuna mtu alionaye hayupo kwenye agano la Ibrahim. Tuendelee.
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu
Mke wake Sababu alioa mke ambaye baba yake ni kuhani wa Midian. Midian ni nani? Midian ni mtoto wa Ibrahimu aliozaa kwa njia ya Ketura. Kwa hiyo hao watoto wote walitai.
Bora.
Anza pale mwanzo. Akakutana na Mungu na Mungu akataka kumuua.
Naam. Ilikuwa
Akataka kuua Musa. Unajua kwa nini sasa? Kwa sababu hajafundisha, hajafanya kile ambacho ni sheria. Tuendelee. Mke wake.
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe.
Ndipo Sipora akaelewa ya kwamba hasira hii iliyotokea, manake nina mtu hapa hayupo kwenye agano, na huko tunapoelekea watu wa Misri hawapo kwenye agano. Huyu mtoto ni kama mtoto wa Misri. Mungu anataka kumuua mapema, ataenda kuchafua kule Waisraeli. Mungu anasema sasa sitamuua mtoto, nitakuua wewe Musa. Hasira ilisimama. Musa angekuwa ana mke mwenye ufahamu, Musa angekufa. Mungu angemchukua mtu mwingine. Hapana kucheza na Mungu katika agano. Mungu angemuua Musa barabarani, Musa asingefika wapi? Ndio maana mtumishi wa Bwana nimeitwa kufundisha wokovu kila wakati na kila muda.
Amen.
Nahitaji kufundisha wokovu, nahitaji kufundisha wokovu, nahitaji kuelekeza wokovu, kwa sababu hasira ya Mungu, Biblia inasema hasira ya Mungu itakuwa kubwa zaidi zaidi sana juu ya wale wanayofundisha. Watu wataenda motoni jehanamu, sawa. Jehanamu ya mtu aliyokuwa anafundisha itakuwa mbaya mara mbili kuliko yule aliyokuwa anafundisha. Ndio maana hapana kushobokea tu kufundisha. Kuna vitu lazima utulie ujifunze, kusudi usije ukauingiza watu katika moto na wewe usije ukaumia zaidi ya wao. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa.
Amen.
Biblia inasemaje? Mwanamke yule akachukua jiwe akakata zungu la nini? La kijana wake, govi la mwanae.
Govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema,
Akachukua akaibwaga miguuni kwa Musa. Na anatamka maneno, anasemaje?
hakika wewe u bwana arusi wa damu kwangu mimi.
Wewe ni bwana harusi kwa damu yangu mimi. Basi unaweza ukaika. Eti wokovu haupo duniani. Sawa? Utakutana na wale wanayosema wokovu haupo. Eti moto kweli upo? Jehanamu ipo. Watu wanasema tu maisha yanaenda yanaenda. Ipo. Jehanamu ipo. Moto upo. Upo. Moto Andrew, moto upo. Kama kuna mtu ambaye hajawahi kuongea uongo ni ule mwana wa Adam, Yesu Kristo. Yeye akisema itatokea. Hapana kujidai moto haupo. Mbona miaka inaenda? Tulia. Miaka inaenda. Mungu anafanya miaka iende kusudi uzidi kujitengeneze. Uzidi kujitengeneza. Kwa mateso, kwanza sina hata umeme, sini jehanamu tayari, sina chakula, si jehanamu tayari. Yaani mimi naishi kwenye jehanamu. Nimeangalia kwenye mtandao nikasema, kaa Yesu, saidia watu wako. Huyu dada anacheza huyu. Anacheza na jehanamu. Amuulize mzee tajiri atamwambia. Mzee tajiri atampa majibu kwenye Biblia. Naye alikuwa na kila kitu, ili alipoenda kule akaona kumbe kila kitu huku hakina maana. Jehanamu ipo. Jehanamu ipo. Moto upo. Kubali kutahiriwa. Kubali kuondoa mwili wa kale. Kubali kutembea na Kristo katika haki na katika kweli. Ujumbe wangu mchana mwa leo ni kukurudisha katika chanzo cha elimu ya Kristo, Ambaye amesema wafanyeni wote wawe wanafunzi. Penda mafunzo. Ingia katika hiyo agano ya Kristo. Kuokoka hakutoshi tu. Kuna amri pale juu. Unapokoka kuna amri pale juu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Unapokoka kuna agano la milele hapo juu. Inasema kwa wote ambao walioniamini Bwana atawapa nguvu. Watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Watakunywa vya kufisha ila hawatakufa. Sumu haitawaua. Angalia, haijalishi unakulaga vimanyamanyama usiku. Ukilala unaota paka unakula kula. Umeshachoka paka na kile chakula chenyewe cha usiku. Umechoka kabisa kwa sababu kila siku ukilala wewe unaotaka paka unakula. Ukiamkia unaota paka umekula. Mwingine paka anaamka anasikia kabisa Na mtu mmoja aliniambia, siwezi kumtaja, akasema baba, mimi niliota kabisa na kunywa mkojo. Nilipoamka baba, nilisikia harufu ya mkojo katika kinywa changu. Nikaenda kupiga mswaki, nilikaa nafanya ha. Siwezi kumtaja jina lake kwa hiyo. Akasema baba, nikaanza yani nina harufu ya mkojo. Yani nikasema kwaya nilichoona kwa ndoto kumbe ni kweli. Nikamwambia kama wewe umeota kule umekunywa mkojo na harufu unafanya ha ha inatoka katika ulimwengu wa mwili, ndivyo moto wa jehanamu ulivyo. Na watu wengine wanaweka pale, watu wanalia yo yo yo. Ameenda, ameenda, amerudi kwa baba, amerudi. Wakati nyinyi mnalia hapo, yeye kilio anacholia kule ni kibaya kuliko hata cha kwenu nyinyi. Kwa sababu kwa sekunde moja unafika motoni. Sekunde moja, umeenda. Unahitaji kumkiri Kristo. Unahitaji kujitia nguvu. Unahitaji kupambana. Mungu hawamkasirikii. Kitu kingine wanangu nikwambie, Mungu hawamkasirikii. Ukimkasirikia Mungu umejikasirikia mwenyewe. Utaharibikiwa mwenyewe. Mungu habadiliki. Akikupa ukimsifu ni yeye yule, haujamsifu ni yeye yule. Utakatifu wako haumbadilishi Mungu. Utembee katika uzinzi, Mungu habadiliki. Ujitakase, Mungu habadiliki. Yaani Mungu yeye habadilishi na mwanadamu yoyote. Sasa unavyotembea katika utakatifu ni kwa ajili ya uzuri wako peke yako. Usifikiri kwamba Mungu ana faida katika hii. Ni faida yake tu ni kuambia mwanangu, tembea katika utakatifu. Kusudi siku moja moja nyingine tutakaa pamoja, tutaishi pamoja, tutakuwa pamoja, kwa sababu kuna maisha mabofu huko mbele. Kwa hiyo unahitaji kuyafuata haya yote. Usione kawaida, usikimbilie tu vitu. Nimekupa maisha yangu ya matatizo kila muda, kila wakati, na uhalisia kila wakati na kila muda. Kwa nini ninahadisia hivi? Kwa ajili ya kuambia msije mkafikiri ya kwamba katika Mungu kila kitu kinatokeleza tu pwa. Kuna vitu lazima utapitia, ulipe kwanza, ndipo utafika katika level unayotakiwa. Usitamani mpaka kuonekana moja kwa moja kwa watu. Katika Kristo kuna maombi unaweza ukaomba Mungu akaijibu leo. Kuna maombi mengine unaweza ukaomba Mungu akakujibu miaka 15 baadaye. Kuna maombi mengine Mungu hata kujibu hata siku moja. Atakuja kukufanya baraka yako mpaka kwa mtoto wako. Ila wewe ukaomba, Baba nisaidie, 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 nisaidie. Kumbe Mungu naye amesema paka yule binti yake yule ndio atakuwaka baraka yako. Maombi yote unayoomba yanaelekea kwa binti yako. Ni kama unambariki, ni kama unambariki. Siku moja sasa eti mwanae kakutana tu na mtu fulani hivi, mko moja mbili tatu, ho, kajengewa nyumba. Ho, mtu anaweza kuuliza, jamani, nilivyosota kujenga nyumba. Kumbe hakujua Mungu alikuwa anaachilia hivi vitu. Wana wa Mungu lazima tufungue akili yetu vizuri. Usifikiri ya kwamba unapoomba Mungu hajajibu. Mungu muda mwingine anakuangalia, anaandaa maisha marefu kwa ule uzao wako kule mbele, anakuandalia vitu vizuri. Hapana kukata tamaa, usije ukajiumiza eti naacha Mungu hajanijibu. Hapana. Yakobo mtu aliyobarikiwa na yote, anapoenda mbele ya Farao anasema Nimesota katika ujana wangu wote. Fikiria Yakobo aliyokuwa na baraka zote, anafika mbele ya Farao kwa sababu Yusufu amekuwa mwanae wa pekee aliyomuingiza katika nyumba ya kifalme. Anasema sasa naweza kupumzika. Unajua kwa nini? Yaani Yakobo alikuwa anawazaka yeye paka watakula nini. Ndio maana na watoto wake, hatuna chakula jamani. Tunafanyaje kwa kupata chakula? Hebu chukueni dhahabu. Hebu katafuteni chakula kule Misri. Akili yake yote. Watoto wakubwa wamekaa paka na baba yao. Wakina Ruben wakubwa, Simeoni wakubwa, wakina Yuda wakubwa. Wana baba, baba. Na we mama ukiwa na mtoto wa kiume ameshafikisha miaka kadhaa, muda mwingine akikuomba 5,000 mnyime. Mwambie hebu waza pata. Mtoto na miaka 20 wewe unampaka paka kuku mbili. Mama, kuku mbili. Na wewe mwanangu, mwanangu. Wao watoto walikaa paka yani baba yao alikuwa na mawazo. Baba na mawazo kila siku. Wakenda, oh, nyama wa porini kala leo nguruwe mbili. Oh, leo baba mbuzi 5 imepotea. Oh baba, yani baba alikuwa na stress kila siku. Katika kitabu cha Mwanzo watoto wake wakaenda kumtafutia tena shida kwa ajili ya Dina. Ruben na Simeoni wakaenda kuua watu wa ule mji. Yakobo akasema jamani, mtaniua sasa na pressure. Watu hawa ni wengi kuliko mimi, mnanitakia kitu gani? Biblia inasema Yakobo ndipo akamwomba Mungu usiku, akawaita watu wake wote, akawaambia jamani, kama mtu ana Mungu wa kigeni humu ndani, naomba anipe. Watumwa wote waliotoka na kwa Labani, Biblia inasema wakatoa miungu zao. Biblia inasema akavichukua, akenda kwenye mti wa mwaloni, akachimba, akavizika, akawanyoa wengine nywele, akawaambia sasa, akawatakasa, akawaambia tunatoka. Kwa sababu wenye mji walikuwa wameshasimama, wanataka kumuua Yakobo. Yakobo akakimbia. Na ukiendelea kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema alipotoka Yakobo kulikuwa na utisho mkubwa sana. Maana Mungu aliachilia utisho kwa sababu hasira ya watu wa mji ilikuwa imeshasimama. Yakobo akakimbia tena. Ndio maana Yusufu anapofika kwa Misri anamwambia Farao, katika ujana wangu na uzee wangu nimetabika, sasa naweza kuishi kwa furaha. Yakobo sio mtu wa kawaida, amepambana na nani? Na Mungu. Utakuwa kichwa, utakuwa kichwa, utakuwa kichwa, utakuwa kichwa. Soma Biblia. Yakobo alikuwa kichwa. Anapokutana na Esau, Biblia inasema Yakobo akapiga magoti mara ya kwanza, akasema Bwana wangu, akainama, akainuka, akapiga magoti mara ya pili. Mara saba Yakobo amemsujudia Esau, ambaye Esau ule ni mdogo katika mamlaka. Kwa nini? Yakobo alielewa Esau alitajirika kwa spidi kubwa. Kutajirika kwa Esau kwa spidi kubwa kulimfanya Yakobo atetemeke, ingawa alikuwa na mamlaka, ila alisujudu. Si kwa sababu na mamlaka vile vitu vitakuwa kwa spidi. Wakristo, fungueni akili zetu tuelewe hivi. Yakobo akamwita Esau, bwana wangu, anamwambia pokea zawadi niliyokuletea. Esau akamwambia siwezi kuchukua. Sasa pokea kwa magoti. Soma Biblia yako utaona kwa magoti. Kati ya Esau na Yakobo nani waliomwambia ndugu yako atakusujudia? Wakusujudia mwingine ni Esau. Lakini anayosujudia ni nani? Yakobo. Lakini kushuka kwake si kwamba Mungu hakumuona, Mungu alikuwa anamuona. Lakini Mungu alimwandalia baraka katika Yusufu, ndipo ataenda kutulia. Mungu sio mganga wa kienyeji. Sio kazia, kazila, sio kazila. Sitafanya tena kazi ya Mungu, acha. Kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Sitaimba tena, acha. Kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Sitaomba tena, acha. Kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Lakini kuna mama mmoja anaomba tu.
Anapitia magumu, anaomba tu. Baba mmoja anaomba tu. Anapitia magumu, anaomba tu. Kumbe Bwana anamwandalia. Kristo anamwandalia. Siku moja kazi anajiona siku hizi. Ndiyo, acha ajione mwenzangu. Naye aliumia sana. Aliumia sana. Baba mmoja huku kijijini kwetu alizaa watoto wake 6, wote wa kike tu. Wote wa kike tu. Wakaanza kumtukana wote 6 wa kike tu. Wakaanza kumtukana familia yake, wakamwambia mfukuze yule mwanamke, akakataa. Akasema siwezi kumfukuza. Siwezi kufukuza mke wangu. Kwa pressure na maumivu yule mama akafariki. Yule mama akafariki kwa sababu pressure familia. Na huko kijijini kwetu watoto wa kiume ndio ni wafalme, tunavyowaita sisi kijijini kwetu wafalme kabisa. Baba akasema kwa sababu mke wangu amekufa na mimi kuoa sifanyeje? Sioi. Nabaki na hawa binti zangu hawa tu. Hawa ndo nayo baki nao. Binti wakaanza kukua, wakakua, wakakua. Maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Walimtenga kwa sababu ya hicho alichokifanya. Akaendelea kuwa mkulima tu. Akilima. Siku moja binti yake mkubwa akaanza kufanya kazi zetu za kuuza mitumba. Anauza mitumba, anauza mitumba. Siku moja akaenda kununua mabegi. Kwenye kununua zile mabegi akanunua begi kama 13, sio 14, hizi za wamama za kuendesha hizi begi za kawaida za mtumba. Begi moja aliyoibeba, alipofungua tu hivi, alipoishika akasikia begi nzito. Kufungua hivi ndani akakuta dola ya Marekani. Dada akafunga begi, akalichukua akalivaa. Akamwambia mwenye begi, hii shilingi ngapi? Mwenye akasema hebu ilete. Akasema mimi nimeshaishikilia. Hii niambie shilingi ngapi? Akamwambia bei. Akasema nilinunua begi moja ile tu. Nilipogeuka nilitembea kwa mwendo wa spidi kali. Akafika akafungua begi akakuta dola ni zaidi ya milioni 2 fedha ya Kitanzania, milioni 200 fedha ya Kitanzania. Akachukua hizo fedha, hiyo fedha. Leo tunaposema hapa ni mmoja wa wafanyabiashara wakuu pale DRC. Anaitwa Mungu Amenipa, kwa Kifaransa Dieu m'a donné, Mungu amenipa. Ni mwanamke miongoni mwa wanawake watajiri. Akiongea hadithi yake machozi yanatiririka. Anasema baba yake siku moja amemjengea baba yake nyumba, akaweka fence. Watoto wakaja kuandika. Anasema baba alitoka akataka kumpiga yule mtoto chini kwa sababu ya hasira. Alisema hivi, mimi nilitukana na wazazi wenu, nimezaa vijinga. Kwa kilugha chetu tunasema vijingijingi, yani watoto wasiokuwa na faida yoyote. Anasema yani mtoto si anaandika, wewe watoto wanao shamba uzuri huko. Amechukua sijui kaya moja ya kaya, unajua ile watoto wanapita kwenye fence ya mtu. Kwa baba kwenye kutoka akaona mkao umeandikwa. Akaelewa juu, akataka kupiga mtoto wa watu chini. Binti yake anasema nikaona nikapiga baba akakasirika. Anasema acha, nitakuwa mtoto wangu ana hela. Hata ikiingia gerezani atanitoa. Yule baba ni mzee sana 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 zaidi. Sijajua kama sasa hivi ameondoka. Nini? Maisha. Ndio maana pia niongee kitu kingine. Wazazi, hata kama wewe ni mwanaume, ukiwa na mtoto mezaa pembeni, mchukue yule mtoto. Narudia tena. Mama, baba, ukiwa na mtoto umemzaa pembeni kabisa, usifiche yule mtoto. Usije ukamficha yule mtoto. Usije ukamuumiza yule mtoto, kwa sababu ya uwezekano maombi yako yote yanaendaka juu ya yule mtoto. Hata kama mtoto yuko, mtafute, ni mtoto wako. Haujui baraka ya Mungu inajifichaka wapi. Sitaki ajue, sitaki ajue. Atakapofanikiwa atakwambia simjui babangu. Wewe sio babangu. Pua lako lenyewe ni ndefu. La kwangu hata ni ndefu lakini sio ndefu kama ya kwako. Wewe sio baba yangu. Mimi nitakulani hata ukimlani, hamtaingia kitu. Muda wa kwenda kutafuta watoto ni sasa. Kachukue mtoto wako. Kama mume wako atasema navunja hiyo ndoa kwa sababu ulikuwa na mtoto pembeni, bora umwambie ukweli, avunje ndoa ila uwe na mtoto wako. Kwa sababu ule mtoto ni maisha ya baadaye. Mtoto ni maisha ya baadaye. Sikiliza ninachokuambia, mtoto ni maisha ya baadaye. Ndio maana binti yangu, haijalishi usije ukatoa mimba. Mimba usitoe, kwa sababu unaweza ukatoa baraka iliyo yako. Sikiliza, bora upambane nayo hivyo hivyo. Za watu wa kudharau, lakini haujui yule mtoto ni faida kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza vizuri ninachokuelezea. Ndio maana sikiliza nikwambie kitu.
Usije ukaona mambo mengine ya kwamba mimi nitakuja kuinuka tu. Kumbe Mungu ameshahamisha baraka yako mapema. Nilipoona hiki kitu kwa Yakobo, nikasema ningekuwa nimezaa nje, haijalishi ningekuwa mchungaji, ningemchukua mtoto wangu. Haijalishi mke wangu angesemaje, angepanda angeshuka, ningesema huyu ni mtoto wangu. Nashukuru Mungu pia kwa sababu sijawahi kuwa naye na ninao hao wawili tu, na tunasubiria wengine 8 ili wawe 10. Amen. Usimdharau kabisa. Tengeneza. Mungu ni mwaminifu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Mwambie jirani yako hapana kukata tamaa. Mwambie wewe ni nyota. Wewe ni uzao wa Ibrahim. Sema vizuri, wewe ni uzao wa Ibrahim. Mwambie wewe ni nyota inayoangaza. Hebu weka mkono kwenye moyo wako. Sema wewe moyo, kama vile Mariamu alivyotangaza akasema moyo wangu msifu Bwana, nami natangaza katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kama vile Mariamu alivyotangaza akasema moyo wangu msifu Bwana, nami natangaza katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ninachojua ni kwamba maadui zangu wananifuatilia, wachawi wananifuatilia, waganga wananifuatilia, watu wote wabaya wanataka nipotee, na moyo wangu naumia.
Ninachojua ni kwamba maadui zangu wananifuatilia, wachawi wananifuatilia, waganga wananifuatilia, watu wote wabaya wanataka nipotee, na moyo wangu naumia.
Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hautabaki hivyo hivyo.
Hautabaki hivyo hivyo.
Mungu wa neema, Mungu wa neema atakufurahisha pia, kwa sababu umeokoka, kwa sababu nimeokoka.
Mungu wa neema, Mungu wa neema atakufurahisha pia, kwa sababu umeokoka, kwa sababu nimeokoka.
E moyo wangu, jua ya kwamba ndani yangu kuna agano.
E moyo wangu, jua ya kwamba ndani yangu kuna Baba.
Haijalishi wachawi wananifuatafuata, haijalishi waganga wananifuatafuata, haijalishi mizimu inafuatafuata maisha yangu, kushinda nitashinda, kuweza nitaweza.
Haijalishi wachawi wananifuatafuata, haijalishi waganga wananifuatafuata, haijalishi mizimu inafuatafuata maisha yangu, kushinda nitashinda, kuweza nitaweza.
Mimi ni nyota, mimi ni nyota, mimi ni nyota.
Mimi ni nyota, mimi ni nyota, mimi ni nyota.
Maisha yangu sio ya chini, maisha yangu ni ya juu, maisha yangu ni ya juu.
Maisha yangu sio ya chini, maisha yangu ni ya juu, maisha yangu ni ya juu.
Hebu nena kidogo katika damu ya Yesu. Zaliwa mara ya pili kwa kumkiri Yesu Kristo na kwa kuzamisha katika maji mengi. Mungu wa rehema na baraka, nami ninatangaza katika damu ya Yesu wokovu ambao niliopokea kwa Bwana, wokovu ambao niliopokea kwa Baba, wokovu ambao niliopokea kwa Bwana, tohara niliyofanywa na Kristo, kama vile Wakolosai 2 mstari wa 11 hadi 13 inasema, nami nimefanywa tohara isiyokuwa imefanywa kwa mikono ya wanadamu, lakini kwa mkono wake Kristo nimefanywa tohara hii katika damu ya Yesu. Nimeingia kwenye agano. Rama sakato ya baba ekamtaraba sakapa ikamdarabo sakapa ekamdarabo sakapa. Wote waliokuwa na tohara hii ndani ya maisha yao walishinda ingawa vita. Nami natangaza Jesus name ya kwamba ushindi ni maisha yangu katika damu ya Yesu. Ushindi ni maisha yangu, ushindi ni maisha yangu. Hebu tangaza, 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 sema usihofu moyo wangu, usitetemeke moyo wangu. Ekamdaraba baba, wewe ni ushindi. Rama sakapa, omba kwa ujasiri, hapana kuomba kiuzembe, wala usiombe kwa kunungunika. Omba kwa ujasiri. Wewe sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Mimi maisha yangu sio wa kawaida. Sitamwacha Bwana, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Mungu ananijua, Mungu ananipenda, Mungu ananijua, Mungu ananifahamu vilewa kabisa. Ekamdarabasaya baba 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 Shakamantia Rabasakato ya baba Rimasakato ya bakama Rimasakato ya barabasaka Rimasakato ya baba Ramasanta ya baba, katika jina la Yesu.
La Yesu Kristo maisha yangu, Mungu wa maisha yangu, ninachojua ni kwamba haujawahi kumwacha mtu yeyote aliyekukimbilia wewe.
Mungu wa maisha yako, ninachojua ni kwamba haujawahi kumwacha mtu yeyote aliyekukimbilia wewe. Sifa yako ni kuwapokea watu waliochoka na we kuwapa amani ya moyo.
Sifa yako ni kuwapokea watu waliochoka na wako hapa amani ya moyo.
E Bwana Yesu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni faraja yangu, wewe ni tegemeo langu, wewe ni msaada wangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni faraja yangu, wewe ni tegemeo langu, wewe ni msaada wangu. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma,
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitamwacha Kristo, Sitamwacha Kristo kwa sababu ya watu. Sitamwacha Kristo kwa sababu ya watu. Katika damu ya Yesu. Sitamwacha Kristo kwa sababu ya matatizo. Imeandikwa katika Warumi 8, ni jambo gani litakayonitenganisha na upendo wa Mungu? Na upendo wa Mungu si umaskini, si uchawi, wala kukosa, si chochote. Sitamwacha Bwana. Yesu ni nguvu yangu. Yesu ni baraka yangu. Yesu ni utajiri wangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mungu wa neema akubariki.
Amen.
Akutetee.
Amen.
Baraka zake Kristo ziambatane na maisha yako.
Amen.
Wanayozani ya kwamba wamekumaliza wasijisifie.
Amen.
Kwa sababu wewe ni nyota.
Amen.
Wewe ni nyota.
Amen.
Wewe ni nyota.
Amen.
Wana muda wao wa kuongea ni nuru kwao, lakini usiku utafika.
Amen.
Ni kweli wamesema hauwezi kufanikiwa, lakini nakwambia mafanikio yapo ndani yako.
Amen.
Majira ya nyakati yamefika na Bwana atenda kuyatenda haya katika maisha yako.
Amen.
Yesu ni baraka yako.
Amen.
Katika damu ya Yesu, amen.
Amen.
Ndani ya moyo. Nani kakulazimisha?
Hapana, hamna aliyelazimisha.
Hakuna kabisa. Mama, baba, kinini kimekusukuma uokoke?
Hapana. Vitu vingi.
Kama mojawapo
Miujiza aliyotendewa mama yangu pia.
Muujiza umetendewa kwa mama yako.
Ndio.
Oh. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna watu wanaokoka kwa neno, kuna watu wanaokoka pia kwa kuona muujiza. Ni vizuri sana. Vitu viwili vyote vinafanya uinjilisti wa Bwana. Shangilia vizuri. Mama yake ni yupi? Oh, sawa sawa. Amen. Barikiwa sana mwalimu. Piga magoti chini Bwana. Naomba tusimame juu. Yesu unipendaye, kwako nakimbia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche, afiche ubavu wako maisha yangu, nifikishe mbinguni. Bwana okoe moyo, ngome ngome nyingine sina, nategemea, usinipite, usinipite Bwana, nipe, nipe, oh Bwana, nimeamua amani ya mwenye kuniwezesha shaniwa niki vitani vitani. Nyosha mikono yako Ali. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeona miujiza yako katika maisha ya wazazi wangu, na siku ya leo nimeamua pia Yesu kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
E Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeona miujiza yako katika maisha ya wazazi wangu, na siku ya leo nimeamua pia Yesu kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninatubu dhambi zangu, samehe makosa yangu yote, samehe maovu yangu yote, kutokukujua, dhambi zote nilizokutenda
Ninatubu dhambi zangu, samehe makosa yangu yote, samehe maovu yangu yote, kwa kutokujua, dhambi zote nilizokutenda zifute, e Bwana.
zifute, e Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima.
Ninaamini ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu katika maisha yangu na Katika maisha ya wote waliomwamini.
Ninaamini ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu katika maisha Katika maisha ya wote waliomwamini.
Na ninakiri ya kwamba Yesu alikufa pale msalabani, na siku ya tatu Mungu Baba alimfufua katika wafu, na maisha yangu yameokoka leo kwa jina la Yesu.
Na ninakiri ya kwamba Yesu alikufa pale msalabani, na siku ya tatu Mungu Baba alimfufua katika wafu, na maisha yangu yameokoka leo kwa jina la Yesu.
Yesu ni Mungu wangu, Yesu ni Bwana wangu, Yesu ni kiongozi wangu kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Yesu ni Mungu wangu, Yesu ni Bwana wangu, Yesu ni kiongozi wangu kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Asante Bwana Yesu kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya msalaba ulioniosha nayo leo.
Asante Bwana Yesu kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya msalaba ulioniosha nayo leo.
Mimi ni mpya, mimi ni mpya kwa jina la Yesu.
Mimi ni mpya, mimi ni mpya kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako kwa mbele, omba kwa ajili yake. Sema, Bwana mtie nguvu katika safari hii. Baba Mungu wa rehema, furaha kubwa wakati nafsi moja inaokoka. Kijana huyu Ali ameokoka baada ya kuona kile ulichotenda kwa mama yake, na yeye ameamua kuokoka na kushukuru kwa muujiza uliotenda kwa mama yake. Asante pia kwa sababu muujiza huu ulikuwa ni chanzo cha wokovu kwa ajili ya mtoto wake. Baba Mungu wa rehema, ninaomba kwa ajili yake kuanzia sasa katika damu ya Yesu Kristo, kuanzia sasa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya wokovu itembee kwenye nafsi yake, kwenye roho yake na kwenye mishipa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa uwezo wa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ambatana wewe kuanzia sasa. Pokea nguvu hii, nguvu ya kutunza wokovu, ya kutembea katika haki, ya kutembea katika kweli, nguvu ya kukuweka mbali na dhambi inayosumbua dunia kwa majira haya, kwa jina la Yesu Kristo. Omba na kusema amen. Yachie maisha yako sasa, sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza, nasema sasa katika jina la Yesu Kristo. Nasema sasa katika damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Bwana itembee juu yako, itembee juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, uweza wote.